Kulingana na maoni ya watu wengi sana mtandaoni katika chaneli yangu, maswali mengi, nikaona siku ya leo nitengeneze video nzuri kabisa ambayo inaonyesha utengenezaji wa sabuni ya magadi mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka kwamba sabuni ya magadi ni sabuni ambayo inatumika kwa kila familia na ni sabuni ina tija zaidi. Kwa kama wewe mjasiriamali unapenda kujifunza, ukiweza kuitengeneza hii sabuni basi utakuwa umepata ajira na utakuwa unazalisha, unapeleka madukani, unauza jumla pamoja na rejareja. Karibu sana, naitwa Mwalimu Almasi. Kama uko pamoja na mimi basi unaweza ukasubscribe, lakini pia kama unahitaji kitabu cha ujasiriamali na ajira au unahitaji madarasa yetu, basi vizuri ukanitext WhatsApp kupitia 0783 500971. Hatua ya kwanza, utatandika nailoni yako kwenye ile moldi ya kugandishia sabuni yako. Sikilize kwa makini sana. Utatandika nailoni kwenye lile boksi la kugandishia sabuni yako ili kuepuka upotevu wa sabuni nyingi kumiminika chini. Utakachokifanya, utatandika nailoni ndani ya ile boksi, afu utakunja boksi lako vizuri kama linavyotakiwa kuwa. Karibu sana, mimi naitwa Mwalimu Almasi. Kama unapenda kujifunza kupitia sisi, basi unaweza ukanitext WhatsApp tukupe utaratibu wa mafunzo yetu, lakini pia tukupe utaratibu wa kupata nakala ya kitabu cha ujasiriamali na ajira, kitabu ambacho tumekuandikia bidhaa nyingi: sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni za kuogea, sabuni tiba, mafuta ya mgando pamoja na bidhaa zingine nyingi. Kwa hiyo twende pamoja, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho, kuna jambo utajifunza. Tunachukua mafuta ya mise. Mafuta ya mise yana asili ya kuganda, yalikuwa yameganda, kwa hiyo tumeyayeyusha vizuri na yamekuwa kimiminika kama yanavyoonekana. Haya ni mafuta ya mise, watu wengine huita mafuta ya mbosa. Ni mafuta ambayo yanatokana na mmea unaoitwa mchikichi. Mmea wa mchikichi unatoa mafuta mazuri kabisa ya mawese, lakini pia hutoa mafuta mazuri ya mise. Na hii hapa ni caustic solution, ilikuwa caustic soda, tukaidiluti na maji siku moja kabla ya siku ya utengenezaji. Tukaipima kwa kutumia kifaa kinachoitwa hydrometer, tukaconfirm kwamba iko sawa, imeshapoa, kwa hiyo iko tayari kwa ajili ya kutengenezea. Tumemimina mafuta hapa. Ukihitaji kufahamu vipimo vyote hivyo, msikilizaji, muhimu sana ukaingia katika madarasa yetu. Ukianza kutengeneza bila kuingia katika madarasa, athari ambazo utakumbana nazo ni moja kwa moja utaanza kuingia hasara, kwa sababu utatengeneza bidhaa bila usimamizi, bila mwalimu, jambo ambalo unaweza ukapata changamoto ya kupata hasara kubwa na ukauchukia ujasiriamali. Kumbe hukupata sehemu sahihi tu ya kujifunza. Kwa hiyo kinachofuata hapa, vaa gloves vizuri, kwa sababu caustic ikikudondokea inawasha sana. Lakini pia pembeni hapo tuna maji kwa ajili ya tahadhari. Tunashauriwa kwamba kitaalamu unapokuwa unatumia caustic solution, muhimu sana, sio mpaka ikudondokee, lazima uwe na maji ya tahadhari pembeni. In case kwamba imekudondokea, basi utaenda kunawa kwenye yale maji. Kwa hiyo tumemimina ile caustic solution kwenye yale mafuta na tumeanza kupata sabuni, na sabuni imeanza kutengenezeka kama tunavyoiona. Hii hapa imeshakuwa ni sabuni na imeanza kuwa na muonekano mzuri. Lakini tutajiuliza maswali mengi kwamba sabuni ya magadi huwa inakuwa ina rangi blue na nyeupe, lakini hapa mbona inaonekana nyeupe? Ile blue huwa inatokana na rangi. Kuna rangi ambayo tunaenda kuiapply hapo mbele, utaiona vizuri, na hiyo ndo sababu kuwa sabuni ya maji, no, sabuni ya magadi huwa inakuwa ina rangi mbili, nyeupe na blue. Na hapa kwenye ile jagi la rangi ya orange nimeweka rangi ya blue ya magadi, nikachota na mafuta, kwa ninakorogea mafuta humo ndani kwenye hiyo rangi, nakorogea mafuta. Yes, nakorogea mafuta vizuri kabisa yashikamane vizuri. Napokorogea kwenye jagi maana naepuka ile changamoto ya kuwa rangi yangu kutokuyeyuka vizuri. Kwa hiyo na hii rangi ikiyeyuka vizuri ya magadi ya blue, hatua itakayofuata nitaimimina katika ndoo ili kwamba niweze kukorogea mkorogo mwingi kidogo, na mimina hapa kwenye ndoo vizuri kabisa. Hii ndio formula sahihi na nzuri na nyepesi, haina mambo mengi katika utengenezaji wa sabuni ya magadi. Kwa hiyo baada ya hapo, hii inapaswa kuikoroga.
Umeona? Kwa hapa nakuwa na mikorogo miwili, nyeupe pamoja na blue. Sasa nyeupe huwa tunaiona kwenye sabuni ya magadi, lakini pia hii blue huwa tunaiona kwenye sabuni ya magadi vile vile. Kwa unakoroga vizuri, unahakikisha kwamba mkorogo wako umeshikamana vizuri. Na kumbuka, unapokuwa unatengeneza sabuni yoyote ya kipande, ya mche, ya kuogea, ya magadi, kuna badiliko huwa linaitwa kisayansi, linaitwa saponification. Yaani muunganiko wa zile ingredients pasipokuwa na caustic solution wala mafuta. Kwa hapa tunapata kitu kinachoitwa glycerin. Kwa sabuni haina athari, lakini caustic solution ina athari kubwa, inaweza ikakubabua. Lakini inapokuwa imetengenezwa sabuni haina athari yeyote. Kwa hiyo tunamimina vizuri, ukaanza kumimina ule mkorogo mweupe. Yes, huu mkorogo mweupe tunautanguliza vizuri kwenye moldi. Tunamimina wote vizuri. Hii ni Lodness Enterprises, msikilizaji. Lodness Enterprises, karibu sana. Kama unapenda kujifunza kupitia sisi, basi unaweza ukasubscribe, unaweza kaandika maoni yako pia chini ya video hii ili tuendelee kujifunza zaidi. Lakini kama unataka kuanzisha kiwanda chako kidogo cha kuzalisha bidhaa hizi za kijasiriamali au sabuni ya magadi, ni jambo ambalo linawezekana tena kwa kiwango kikubwa mno. Kwa karibu, utanitext WhatsApp zeni, utaingia kwenye madarasa, tutashauriana, tutaelekezana pale unapoishia wewe. Baada ya hapo tunamimina ule mkorogo mwingine ambao ulikuwa una rangi ya blue. Na hapa sasa msikilizaji, ndo tunatengeneza yale mawimbi ambayo yana blue and white. Na ndio maana watu wengi pia hupenda kuita hii sabuni ni sabuni ya mawingu, kwa sababu mawingu yana rangi mbili, yana rangi ya blue pia yana rangi nyeupe. Kwa hapa unaanza kutengeneza zile nakshi katika mzunguko mzuri. Yes. Watengeneza nakshi katika mzunguko mzuri kabisa. Yes, namna hiyo. Hapo tunatia nakshi kama unavyoona, tunaweka mzunguko kuelekea upande mmoja, tunatengeneza kama MM, tunatengeneza kama ZZ. Yes. Unatengeneza kulingana na wewe unataka mawingu yakolee zaidi kwenye sabuni yako au mawingu yawe kwa mbali. Kwa unaweza ukakoleza zaidi ya hapa au unaweza ukasema mpaka hapa inatosha kulingana na wateja wako au kulingana na wewe mwenyewe unavyotaka kwenye sabuni yako. Sasa baada ya kuganda hii sabuni, zoezi lingine ambalo linafuata sasa ni ukataji. Kumbuka kwamba nimekuahidi kwamba nitakutengenezea video ambayo inaonyesha mwanzo mpaka mwisho utengenezaji wa sabuni ya magadi, ambayo ndo hii. Kwamba baada ya kumimina kwenye moldi imeganda, siku ya pili tunaitoa, tunaanza kukata. Katika zoezi la kukata unapaswa kuwa na vibao ambavyo vina mifano ya sabuni ambazo unataka zitokee. Narudia tena. Katika zoezi la kukata sabuni yako unapaswa kuwa na vibao ambavyo vina size ya miche ambayo unataka itoke. Na hivyo vibao utavitumia kwenye kuweka alama. Baada ya kuweka alama, utahama na vile vibao upande wa pili. Upande wa pili kule utakuwa unatembea na vile vibao, unachukua mshipi. Mshipi ni kamba ambayo inatumika katika kukata ile sabuni yako. Kwa ninaweka alama na kule vibao vinaniongoza. Kwa hatua nyingi safi boss. Kwa kitu kinachofuata hapo maana yake unakuwa unaweka alama katika unaweka mshipi katika zile alama ambazo umeweka, na kule unaangalia kama huku umeweka alama ya kwanza, basi na kule kibao unatumia ni cha juu cha kwanza. Ukishuka alama na kule unaondoa kibao kimoja. Ninachomaanisha ni kwamba level ya upande huu wa huku, level ya huku unakoweka mshipi na level ya kule unakovutia mshipi zifuatane, ziendane, zilingane. Usije ukakosea katika hicho, kwa sababu ukikosea miche yako itatoka midogo, mingine mikubwa. Kwa hiyo epuka sana, kuwa makini zaidi katika zoezi la ukataji. Kwa nikivuta hivi maana yake nimekata, nikivuta maana yake nimekata. Na hapa ninatoa silesi. Hatua ya kwanza msikilizaji, unatoa silesi. Nafikiri unanielewa vizuri sana. Kwa hiyo unatoa silesi hizi vizuri. Yes. Sasa ukaona silesi hizi hapa na nimetoa. Na ni silesi ambazo zinaonekana vizuri zaidi. Yes, naiweka hapa juu. Zimetoka vizuri kabisa. Ni sabuni ambayo inapendwa zaidi sokoni. Kwa hiyo ukifika katika hatua hii unasimamisha sasa hizi silesi hivi, kwa sababu tunaendelea na ukataji na hapa tunataka tutoe miche sasa. Hizi ni silesi, Tunataka tutoe miche. Sasa ili kuweza kutoa miche lazima usimamishe hivi. Na ukishasimamisha, maanake ukisimamisha katika mfumo huu, maanake na vibao utavilaza. Kumbuka mwanzo tulikuwa tumesimamisha vibao. Tunaposimamisha haya madonge, vibao tutaweka alama katika mlazo. Kwa sababu hapa tunatafuta kimo cha sabuni. Sabuni inakuwa ina sehemu kubwa tatu. Urefu, hapa urefu nimeweka sentimita 30, kunakuwa kuna upana, lakini pia kunakuwa kuna kimo cha ile sabuni yako au ule mche wako. Yes, tunayasimamisha katika mfumo huu haya madonge yote. Baada ya hapo tunapanga vibao kwa kuvilaza kama nilivyokuambia. Kumbuka hivi vibao ndio vibao pekee ambao mimi nataka sabuni yangu itoke katika mfano huu wa hivi vibao. Karibu sana, unaweza kuanzisha kiwanda chako kidogo cha kutengeneza sabuni zako kama hiki ambacho kinaonekana cha Mwalimu Almasi hapa. Unaweza ukasubscribe pia kama unahisi kwamba chaneli hii imekuwa muhimu sana kwako na inakupa matokeo mazuri. Lakini pia kama unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp 0783500971. Hapa tunaweka alama vizuri kabisa, tunaweka alama, tunaweka alama, tunaweka alama mpaka mwisho. Baada ya kukamilisha kuweka alama, hivi vibao vyote vinahamia ule upande mwingine wa pili kule. Yes, na kule ndo nakoenda kusimama na mshipi kule. Kwa kama nilivyokuwa nafanya mwanzo. Mshipi unasimama kwenye alama na huku ninaongozwa na vibao. Kama kawaida, yani ukataji wa sabuni za magadi ukiufahamu ni kitu kirahisi sana. Lakini nataka nikushauri kupitia video hii msikilizaji, jambo kubwa ambalo muhimu zaidi kupaswa kufanya kwenye ujasiriamali, hakikisha unazingatia, unawekeza katika kujifunza zaidi. Usiangalie tu hii video na ukaanza kutengeneza. No. Kama unaweza ukaamini kwamba mwalimu ni sahihi kujifunza na nikaelewa, basi ni muhimu sana ukajifunza hatua kwa hatua, ukawa chini ya usimamizi wa mwalimu akakufundisha ukaelewa, ndipo unaanza kutengeneza. Kwa nini? Ili kuepuka hasara ambazo ulikuwa hujazikusudia. Kwa sababu unaweza ukaangalia, mbona rahisi, naweza no, hakuna kitu kirahisi msikilizaji, isipokuwa utakapojifunza, utakapoelewa, ndipo itakuwa rahisi kwako. Kwa baada hapo msikilizaji, nimekuonyesha tu mfano, lakini hapa tayari nimeshakata miche yangu na sabuni zangu zinaenda kukomaa, nitaziweka masaa 24 zitakuwa tayari kwa ajili ya kwenda sokoni. Sabuni zangu hizo hapo unaweza ukaangalia vizuri na zina muonekano mzuri, zinavutia, mawingu yake yanapendeza. Kwa siku ya kesho pia nita-upload video ambayo inaonyesha namna ya kupaki sabuni hizi za magadi. Kwa hiyo karibu sana kujifunza. Nimekuwekea namba za simu, nimekuwekea kitabu. Karibu unaweza ukasubscribe zaidi kama unapenda kujifunza. Lakini zaidi ya yote msikilizaji, unaweza ukaniandikia maoni yako kwamba kuna kitu gani umejifunza, au unaweza ukanitext WhatsApp kama wewe ndio unahitaji mafunzo au unataka kuanzisha sehemu yako ya uzalishaji wa sabuni za magadi, tukashauriana zaidi kuna vitu gani muhimu vya kuzingatia, unapaswa kuandaa nini na nini. Hivyo itakusaidia wewe kwenda mbali zaidi. Karibu sana, nimefurahi kwa kuweza kunifuatilia pia katika channel hii. Pia unaweza ukasubscribe ili endelee kujifunza maarifa mengine mengi zaidi.